Marin amefariki leo asubuhi katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Katika uhai wake, marehemu Marin aliwahi kufanya kazi iliyokuwa Television Zanzibar TVZ na Sauti ya Tanzania Zanzibar STZ kabla ya kuhamia TBC hadi kufariki kwake. Mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC amemweleza marehemu Marin kuwa ni kijana mbunifu aliyependa kujituma katika kazi zake.
Naweza kumweleza kwamba ni mmoja wa vijana ambao walikuwa na nguvu kubwa sana kufanya kazi. Yaani kwa lugha ya kigeni unaweza kusema energetic. Ni mtu ambaye alikuwa anajituma sana, alikuwa ni mtu anayeweza kuibua mambo bila kufikiria. Kwa hivyo utakuta vipindi vyake vyote alivyokuwa akivifanya vilikuwa vina mvuto. Tunaweza kusema kwamba katika sehemu ya habari na matukio, yeye alikuwa akiongoza kwa kuja na mambo mapya kila wakati, na alikuwa hachoki kwenda huku na huku kutafuta hili na hili. Kwa hivyo karibu kila wiki alikuwa na kitu ambacho akija nacho kikitoka katika TV watu walikuwa wakisifia. Sasa hii tunaweza tukasema hata huko bara alivyokwenda pia alikuwa na uwezo kama huo, aliibua mambo mengi sana na walikuwa wakitegemewa kule TBC.
Baadhi ya wafanyakazi wa ZBC wamesema Marin hakuwa mfanyakazi mwenzao tu, bali alikuwa ni mwalimu aliyewaongoza vizuri kufanikisha majukumu yao kazini.
Sauti ya Tanzania Zanzibar, kipindi kile redio, hasa tulipokaa tukatafuta kitu gani kipya tufanye ambacho cha habari kitachoweza kuwaibua watu na kuwapa msisimuko wasikilizaji. Akakaa akasema kipindi cha Mawio. Kwa Marini ndio alioanzisha kipindi cha Mawio Sauti ya Tanzania Zanzibar, akatushajihisha jinsi ya kuandika habari za Mawio. Kwa kweli tulikuwa naye na ndio alitufundisha jinsi ya kujiamini na kutufanya kuwa waandishi bora.
Sekondari, wakati hapo ndo naanza kutengeneza malengo yangu nije niwe nani baadaye. Sasa nikiwa nikisikiliza kipindi kile cha Mawio cha Marin Hassan, kusema kweli jinsi alivyokuwa anawasilisha kile kipindi, hapo ndipo niliposhajishika kuingia katika tasnia ya habari kupitia mtangazaji huyu Marin Hassan.
Wa inna ilaihi rajiun. Marin Hassan namfahamu kama ni mfanyakazi wa zamani ambaye alinipokea wakati naajiriwa hapa ikiwa TVZ, na alinifundisha kazi na mambo mengine, na hatua ambazo alikuwa akizichukua ni kuwasaidia wale wafanyakazi wachanga ili waendelee kufanya kazi kwa bidii na uzalendo.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.